Naisiri, Naisiri, Naisiri ni jina ninalompachika binti mwenye umri wa miaka 16, mzaliwa wa kijiji cha Urgini, wilaya Kiteto, mkoani Manyara. Nafanya hivi ili kumhifadhi binti huyu ambaye ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia ya mzee Saitabo Nemris, ambalo pia sio jina halisi la mzazi wa binti. Mwaka 2018 Naisiri alihitimu masomo yake ya darasa la 7 na kufanikiwa kufaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mang'aira iliyopo katika kata ya Chitego wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Lakini Naisiri huyu baada ya kumaliza darasa la 7, baba yake mzazi mzee Nemris alimtafutia mume na kumuoza. Mtazamaji, andamana nami ili uweze kujua historia ya kisa na mkasa wa msichana Naisiri kuolewa katika umri mdogo, tena angali akiendelea na masomo yake. Alfajiri na mapema nilianza safari ya zaidi ya kilomita 100 kuifikia shule ya sekondari ya Mang'aira wilayani Kongwa. Na kabla ya kuzungumza naye, nilizungumza na kaimu mkuu wa shule Aziza Mwinyihija.
Hilo sakata ni kweli limetokea katika shule yetu. Kuna mwanafunzi sakata lake lilifika hapa baada ya kumaliza elimu yake ya msingi. Yeye aliozeshwa, babake alichukua mahali na akaozeshwa. Na afisa elimu akatoa maelekezo kwamba tulifuatilie, na ni kweli kipindi cha kuripoti huyo binti alichelewa kuripoti, lakini tukafuatilia kwa ukaribu, hatimaye babake akamleta. Lakini bado yule binti tukiendelea kumuuliza, anasema anaambiwa bado babake anataka ampeleke kule kwa yule mwanaume. Babake alikuja kutaka uhamisho kuhamia mkoa wa Manyara, lakini ilisemekana, tulivyofuatilia kiukaribu, ikaonekana kwamba ni propaganda tu au ni sera ya kumtoa huku ili aende kule akamuozeshe.
Kisha nikakutana na wanafunzi nje ya madarasa baada ya muda wa masomo kumalizika. Nani mmoja anaweza kuniambia faida za mtoto wa kike kusoma?
Kuna faida mbalimbali za kumsomesha mtoto wa kike katika jamii. Cha kwanza, tunajua wanawake ndo msaada mkubwa kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ndo walezi wakubwa wa familia. Muda mwingi kina baba wako katika kuhangaika na shughuli mbalimbali. Unapomsomesha mwanamke, ina maana unamfanya amlee mtoto wake katika mazingira mazuri, lakini naondoa ndoa za utotoni, kwa sababu mtoto wa kike anakuwa awareness, anatambua mazingira na anajua madhara ya ndoa za utotoni.
Kuna madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokea endapo tukawacha watoto wa kike wasiweze kupata elimu. Pia unaweza kusababisha ndoa za utotoni kwa sababu atakuwa yuko nyumbani muda wote, hana kazi yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuolewa mapema.
Saidia mtoto wa kike kwa kutoa elimu kwanza. Tukitoa elimu inaweza ikamsaidia mtoto wa kike kuepuka ndoa za utotoni, kwa sababu mtoto akiwa hajasoma anakuwa bado ana practice zile negative aspect of culture. Kwa hiyo hatajua, lakini akishaelimika yeye inapunguza ndoa za utotoni.
Waswahili husema kazi na dawa. Baada ya maswali tukapata burudani kutoka kwa wanafunzi. Na hii ilikuwa ni kupoteza lengo la ujio wangu wa kukutana na mwanafunzi ili kuepuka kumdhalilisha na kutoongeza athari za saikolojia ambazo niliambiwa tayari zingali zinamsumbua. Kabisa, hamna wimbo wa shule? Hebu tuusikie.
Maana ila shule nzuri iliyojaa ufanisi, ina majengo mazuri, madarasa na ofisi, hutupatia elimu nzuri bila wasiwasi. Hongera walimu wetu kutupatia elimu.
Hatimaye wakati wa wanafunzi kuondoka kwenda majumbani ukafika na kuruhusiwa kuondoka baada ya masomo ya siku.
Basi tuondoke. Jumatatu kama kawaida.
Hapa ndipo nikapata wasaa wa kukutana na msichana Naisiri katika moja ya chumba cha darasa na kufanya naye mazungumzo. Lakini bado ana wasiwasi na hata kuzungumza kwake ni shida. Na kumbuka, kwa mila na desturi za mila za Kimaasai wanamtambua kama mke wa mtu. Hebu tuambie maisha yako mpaka ulipofika hapa shule, maanake tumeelezwa kwamba uliolewa, wazazi wako walikuoza na umri wako bado ni mdogo.
Ndiyo, nimeolewa ila lakini kutokana na serikali nimerudi kuhudhuria masomo ya sekondari baada ya kufaulu mtihani ya taifa.
Sasa hebu tuambie, wewe unazungumziaje hii hali inayokukabili, kwa sababu wazazi wako tayari wamepokea mahari na wewe uko shule na mwezi wa 6 utaenda kwa ajili ya likizo. Sasa unazungumziaje hali hii inayokukabili?
Namuomba Rais Magufuli na makamu wa rais waingilie kati katika swala hili, nisiozeshwe wakati nipo, kwa sababu mimi nataka kusoma, sitaki kuolewa. Wanihamishe shule kwa sababu nikikaa karibu na wazazi lazima wataendelea kutafuta namna ya kunipeleka huko kuozeshwa.
Wazazi wako wanazungumziaje wewe kuendelea na masomo yako wakati tayari umeshachukua mahari za huyu aliyokuoa?
Nasema siku za likizo utarudi kule, utarudi huko kwa mume wako.
Usivunje ahadi ulioniahidi dada. Pole kaka, mimi ni bado msichana, tena bado sijamaliza masomo.
Na hapa nakutana na baadhi ya walimu na viongozi wa wananchi, diwani na watetezi wa haki za mtoto.
Swala hili lilianza kujitokeza tangu mapema mtoto huyu akiwa darasa la 5. Maanake inavyoonekana hii jamii ni kwamba huwa wanatoa mahali mapema tu afu baadaye wanasubiria. Kwa hiyo na kwa sababu alikuwa anaishi kwa mjomba wake ambaye ni mwalimu wa shule ya awali pale kanisani, yeye anatambua umuhimu wa elimu, alitujulisha, na mimi nilichofanya ni kwamba niliwasiliana na mwalimu wa shule husika, shule ya msingi Chitego, na tukawa tunafuatilia maendeleo yake kwamba kila baada ya wiki mbili naenda shuleni nauliza huyu mtoto fulani yuko wapi. Kwa hiyo ndio hatua tuliyofikia, lakini kumekuwa na shida shida kidogo kwa huyu mtoto ukiongea naye, lakini pia hata na mwalimu mkuu hapa alituambia kwamba mzazi wake alikuwa anafuatilia kujaribu kumhamisha.
Hebu tumsikilize mwalimu wake, wana mkakati gani wa kuhakikisha kwamba mtoto huyu atakaporudi nyumbani ataendelea kuwa salama baada ya kuwa yuko likizo na atakaporejea aendelee na masomo yake.
Mkakati tulionao ni kufanya mawasiliano na mzazi ili kuweza kumbakisha hapa katika kipindi hicho cha likizo. Kwa hiyo kikubwa tutakachofanya ni kubaki naye, tutamtafutia mazingira ambayo yataweza kumsaidia kuwa naye hapa jirani ili kuepuka akienda asije akapotelea kule.
Jina langu ni Bartholomeo Paul Mianga, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe mwaka wa 3. Sasa tulipopata kisamkasa kama hichi, tuliamua kwenda nacho na tukasema kwamba tutafute nguvu zaidi ambapo tutaweza tukamsaidia na tukawa mawakili wema wa huyu mtoto. Kwa hiyo tunataka kuiambia jamii kwamba sasa ni muda umefika wa kubadilisha zile mila potofu, zile mila ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike. Tunahitaji pia mtoto wa kike wa Kimasai asimame akiwa na sauti katika jamii.
Hadithi ya Naisiri haikuishia shuleni, kwani nimeelezwa kuwa mtetezi na mlezi wake Pasco Njitata, ambaye ni mjomba wake binti, kwa sasa anakabiliwa na vitisho kutoka kwa baba mzazi wa binti huyo kutokana na kutoa taarifa za kuolewa kwa mtoto wake. Hivyo ilinibidi kuomba msaada wa ulinzi wa jeshi la polisi ili kuikamilisha hadithi hii kwa usalama. Hatimaye safari ya kilomita 70 ikanifikisha mpakani mwa wilaya ya Kiteto na wilaya ya Kongwa, kata ya Chitego, katika usharika wa Chitego wa KKKT alikosoma shule ya awali na kuzungumza na mchungaji kiongozi wa usharika huo.
Kuhusu huyu binti, nimesikia kwamba kuna mbinu zinafanywa ili asipate haki yake ya kwenda kusoma.
Niliandika mwenyewe, nikamwandikia barua, ndio ikaenda kule mbele. Ndio maana tumefika hatua tulipo sasa hivi, tulianza sisi hapa.
Ili kupata historia zaidi na kutana na mjomba wake.
Tangu mwaka 2011 tarehe 21 mwezi wa 10 ndio wazazi wake wamemkabidhi mtoto watatu, na baada ya kufikisha umri ya darasa la 6 ni wazazi wake wameanza kuniletea minong'ono ya kutaka kukatisha masomo. Ndio mtoto mwenyewe akaniambia kwamba mimi siku hizi nitaolewa, baba ameshaniambia. Kwa hiyo nikamwambia usiogope mtoto, maana serikali atakulinda. Baada ya siku chache tarehe 14 baba yake akaniambia huyu mtoto ataolewa, aache shule moja kwa moja. Nikamwambia acha mtoto asiolewe.
Ninakutana na mratibu wa idara ya mafunzo ya vijana na watoto. Atajitambulisha majina yake na kutupa cheo chake haswa ni nani.
Mimi ni mwinjilisti Daudi Ibrahimu Mianga, mratibu kwa watoto hapa Chitego, shirika Diocese wa Dodoma. Ulisoma vizuri shule ya chekechea na shule ya msingi, alifaulu, lakini baada ya siku chache tumesikia kwamba kumbe wale wazazi wao ameshajenga uhusiano na boma na nyumba nyingine ili mtoto apelekwe huko. Na moja kwa moja tumesikia kwamba ameshapelekwa, yupo wapi? Kwa mume wake. Lakini tuna hakika kwamba amefaulu na anaenda shule fulani. Lakini kwa sababu ya njia ambaye ni ya mchezo katika mazingira yetu, amecheseka mpaka ndio maana mtoto Sanago ameenda wapi? Kwa mume wake. Sasa hapo ndio kama mratibu nimesimama, nimeenda Kongwa, nimeenda Origine, huyo mtoto mpaka tumehakikisha amerudi nyumbani na ameenda shuleni.
Safari yangu ya kuhakikisha ndoto ya Sanagonji Tata ya kuendelea na masomo yake inafanikiwa, nilikutana na wazee na viongozi wa kimila wa jamii ya Kimaasai na kuzungumzia umuhimu wa mtoto wa kike kupata fursa ya kusoma badala ya kuwa mtaji ama kitega uchumi kwa familia.
Esalai kake mikiyiolo naa irkulie tung'anak amu mekure ninche eng'as ainasaki iyiok. Ee. Amu ore apa ninche irmaasai tiapa tenepuku inkera shule nitoki aapuo ilonyokie nepuo aitau nena kera.
Mtazamo wake juu ya hili swala ni kwamba kwanza alikuwa hajalifahamu vizuri sana kwa sababu hakuhusishwa tangu awali, lakini baada ya kwamba kumetokea sasa jambo limekuwa kubwa na kumekuwa kuna kikao fulani ambacho kilijadili, alisikia na likamuumiza sana anaposikia watoto wanafika sekondari au wamefaulu na baadaye wanafanya jitihada za kumkatisha masomo.
Netaa taata kulo enishori ena bursary nelo aitau nikilaikino iyiok ashom elukunya tenkaraki ina toki.
Ni jambo ambalo hata yeye pia haliafiki kama mzee wa mila, lakini bado kwa upande wake anaona kwamba shida pengine ipo katika ngazi za uongozi, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana na watu wenye dhana hizi za kuwang'oa watoto shuleni, kwamba anaweza hata akapewa pesa au kitu chochote kumkatisha huyu mtoto masomo na akafanya kwa asilimia zote.
Kwa kweli swala la huyu mwanafunzi tunamfahamu, kasoma chekechea, kanisa la KKKT, shule ya msingi Chitego, lakini kwa kweli tukaja kupata hiyo msukosuko ya huyo mtoto. Baada hivyo tukapewa taarifa kama viongozi na mjomba wake. Sasa mjomba ndio alikuwa anaishi na huyu mtoto, lakini mtoto pia ana baba yake, lakini alikuwa anaishi na mjomba. Sasa baadaye mtoto anasubiri matokeo, ndio akaenda kwa wazazi. Kwenda kwa wazazi ndio tukapokea sasa msukosuko kwamba mtoto anataka kuolewa. Sasa ndio hivyo nikapata taarifa, nikachukua majukumu ya haraka na kwenda kumrudisha mtoto, na ndio maana sasa hivi mtoto anaendelea na masomo, yupo sekondari.
Mtazamaji, safari yangu ya kunitoa mjini hadi kunifikisha katika kijiji cha Chitego nimetumia zaidi ya kilomita 170 kufuatilia sakata mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 ambaye aliolewa mara tu baada ya kumaliza darasa la 7. Hata hivyo, harakati za kumtoa katika shule na kumpeleka kwa mume anayetajwa kutoa mahari kwa baba yake zinaendelea, na jitihada za TBC za kuhakikisha endelea na masomo yake hadi kufika elimu ya juu zinatufikisha hapa kuzungumza na viongozi wa mila na desturi za jamii ya kifugaji wa Masai. Mimi ni Victoria Patrick. Kwa heri hadi wakati mwingine.